Vijana ndio tuna hatima kubwa ya nchi hii kuliko watu wengine. Tusikubali kuichoma nchi yetu kwa mikono yetu. Hapa kuna watu mna miaka 20, 30, wengine mna 35. Ukisoma Biblia kwenye maandiko yanasema umri wa kuishi ni miaka mingapi? 70. Ukiwa na nguvu ni mingapi? 80. Kijana una miaka 20 mpaka ufike 70 bado miaka mingapi? 50. Wewe mwenye 30 mpaka ufike 70 bado mingapi? 40. Kumbe wewe bado una uhai mrefu wa kuishi ndani ya taifa hili. Ukiharibu nchi hii utaenda kuishi wapi? Mwenye masikio afanye nini? Hatuna sababu ya kuogopa mitandao. Na nikuombe mwenyekiti wa vijana wadau, unafanya kazi nzuri. Kaa na watu wako, kaa na vijana wako, twende kwenye hiyo mitandao, twende tukawape elimu huko. Viongozi wako hapa, Baba Kaila yupo, Mlaki, wapo wabunge wa serikali, twende. Viongozi wa kata, wa matawi na mashina, twende huko kwenye mitandao. Hapa niliwaambia mwanzo, kila mmoja awashe simu yake, wote mkawasha. Uongo kweli? Maana yake ndani ya huu ukumbi nyie wote mlioko hapa mna smartphone. Uongo kweli? Hivi sisi leo tukiamua kwa wingi wetu huu tukaingia huko kwenye mitandao, kuna mtu anatushinda? Maana yake wana CCM tumekubali kurilaksi na tumeacha kutimiza wajibu. Na kwenye ukweli tuambizane nini? Kulinda chama ni wajibu wa kila mwanachama. Sisi tuna serikali, wenzetu wanataka watupokonye nini? Serikali. Lazima tuilinde serikali. Wangapi tunakubaliana tuilinde serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi? Punga mikono juu namna hii. CCM oye! Tanzania oye! Dr. Samia oye!